الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا وحبيبنا ومعلمنا وقدوتنا هو محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تعالى وأطيعوه، واعلموا أنكم ملاقوه. Enyi Waislamu waja wa Allah, kwa mara nyingine nikuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumtii Allah azza wa jalla. Tutambue kwamba sote tutakutana na Allah azza wa jalla, na Allah atatuhisabu na kutulipa kwa kila tulilolifanya. Aliyetenda kheri atalipwa kwa kheri yake iwe ndogo itakavyokuwa, na aliyetenda shari atalipwa stahiki yake. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Iogopeni sana siku ambayo sote tutarudishwa kwa Allah azza wa jal, na kila nafsi italipwa kwa kile ilichochuma, na hakuna atakayedhulumiwa siku hiyo. Ayuha almuslimuna ibadallah, ash-shai'at wa khataruha ala alfardi walmujtama. Hii ndiyo anwani ya khutba yetu ya leo, uvumi na hatari yake na athari yake kwa jamii na kwa mtu mmoja mmoja. Tunapozungumza hatari ya uvumi, huenda kila mmoja anavuta picha ya jambo ambalo limewahi kumtokea au uvumi aliowahi kuusikia na maafa na athari mbaya zilizotokea kabla ya jambo husika kuthibitishwa. Hakika miongoni mwa mambo ambayo yanauvuruga umma na kuleta athari mbaya katika umma na kuteremsha haiba za watu na kuvunja heshima za watu na kuwatenganisha wapendanao, kuwaweka mbali walio karibu, ni pamoja na habari za uvumi ambazo kasi yake ya kuenea ni kasi ya ajabu sana. Tukirudi katika maisha ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna matukio mingi yaliyowahi kutokea yanayotufunza jinsi gani uvumi unavyoleta maafa makubwa katika jamii. Lakini kati ya yote hayo, tukio ambalo kila mmoja analijua na amewahi kulisikia ni hadithatul ifk, kusingiziwa kutembea nje ya ndoa kwa Bi Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni jambo ambalo liliunyong'onyeza moyo wa Mtume alayhi salatu wassalam, liliuhuzunisha moyo wa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, liliwarudisha nyuma wazazi wawili wa Bi Aisha, Abu Bakar pamoja na mkewe. Allah waridhie masahaba zake wote. Ni jambo ambalo lilienea kwa kasi sana katika mji wa Madina, mpaka baadhi ya masahaba nao wakalibeba wakawa wanalisambaza, wanalieneza. Mtume alayhi salatu wassalam akawa kwenye hali ya sintofahamu. Je, ayasadikishe na kuyaamini yale yanayosemwa na watu, au atosheke na vile anavyomtambua mkewe Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba ni mkweli, ni mwaminifu, hawezi kumsaliti Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawezi kukichafua kitanda cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni jambo ambalo lilimnyima usingizi alayhi salatu wassalam muda mrefu sana, mpaka ikafika wakati akamtenga mkewe, akamwambia nenda kwa wazazi wako ukapumzike. Bwana Mtume anashauriana na baadhi ya masahaba zake, jamani, mnaona nifanyeje kuhusiana na hii kadhia? Wapo waliomwambia wanawake ni wengi sana, mtaliki. Wapo waliomwambia ya Rasulullah, mkeo hatumjui isipokuwa kwa kheri, ukiwa na subra Allah azza wa jalla atakuja kulibainisha hili. Almuhim, lilikuwa ni tukio ambalo liliutingisha umma wa Kiislamu, lakini ulikuwa ni uvumi, zilikuwa ni habari ambazo zinasambaa, hazijathibitishwa na hazina ukweli. Kupitia tukio hili Allah azza wa jalla akatufunza mambo kadhaa wa kadhaa. Ndugu zangu katika imani, katika yale yaliyotutahadharisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Muislamu kuwa mwepesi kusimulia kila alichokisikia. Qala alayhi salatu wassalam, kafa bilmar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Inatosha kabisa mtu kuingia katika madhambi na makosa kwa kule kusimulia, kuelezea, kuhadithia kila alichokisikia. Hii inatosha kuwa ni madhambi. Lakini Uislamu ukatupa kanuni pale panapokuwa na uvumi, jambo gani Muislamu unatakiwa kuzingatia ili na wewe usiwe muhanga wa kusambaza habari zisizokuwa za sawa, ikawa ni sababu ya heshima ya mtu kuvunjika, mtu kutazamwa vibaya, watu kukosana na madhara mengine mbalimbali. Miongoni mwa kanuni za kuamiliana na uvumi ni pamoja na kuithibitisha habari kabla ya kuisema, kuihadithia na kuisambaza. Allah azza wa jalla kuna vitu anachukia kwetu kuvifanya. Miongoni mwa hivyo ni kusambaza habari kabla ya kuzithibitisha. Inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalatha. Allah azza wa jalla kuna mambo matatu anayapenda myafanye, na kuna mengine matatu Allah hapendi myafanye, hapendi myakaribie. Katika yale ambayo Allah anayachukia, yakrahu lakum alqil walqal wa kathrata as-su'al wa ida'at almal. Walqil walqal huwa at-tahaddathu bi akhbari an-nas qabla tahaqquqiha. Allah azza wa jalla anachukia kwetu umbea, kusimulia habari, kuelezea mambo kabla ya kuyathibitisha, kwa sababu ni moja miongoni mwa sababu za kueneza uvumi na mambo ambayo hayana ukweli. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu Inatutaka kabla ya kuelezea lolote uthibitishe kwanza kile kitu kabla ya kukisimulia. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu, ambaye binti yake Hafsa alikuwa ni mmoja katika wake wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna kipindi fulani zilivuma habari kwamba talaqa an-nabiyyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam nisaa, eti Mtume amewataliki wake zake, na katika wake wa Mtume ni Bi Hafsa. Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu akaenda mpaka kwenye msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam. Ndani ya msikiti fawajada an-nas yakhudun fi hadha al-hadith, akawakuta watu wamezama kwenye haya mazungumzo ndani ya msikiti wa Mtume. Talaqa an-nabiyyu nisaahu, talaqa an-nabiyyu nisaahu, talaqa an-nabiyyu nisaah, Mtume kawaacha wakeze, Mtume kawaacha wakeze. Ikawa ndiyo habari ya watu. Umar ibn al-Khattab kabla ya kuingia kwenye hii mada akaenda kukutana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, hal talaqta nisaaka, ewe Mtume wa Allah, je, wakezo umewataliki? Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalamu la. Bwana Mtume akasema hapana, sijawataliki wake zangu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akarudi msikitini akawaambia, ayuha nnas ma talaqa an-nabiyyu nisaa, enyi watu mnaojadili kabla ya kuthibitisha habari, kwa taarifa yenu Mtume alayhi salatu wassalam hajawaacha wakeze. Faanzala Allahu qawlah wa idha jaahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih walau radduhu ila ar-rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum walaula fadlullahi alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila. Wa idha ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bih. Wanafiki, watu wasiokuwa na imani madhubuti, linapowajia jambo liwe linazungumzia amani au hofu na vita, adha'u bih, wanalieneza hilo jambo kabla ya kulithibitisha. Walau radduhu ila rasuli wa ila uli al-amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, na lau wengefanya hivi hili jambo na hii habari iliyowafikia wengempelekea Mtume, viongozi wao, wale wenye uwezo wa kudadavua mambo wengejua mbichi na mbivu kwenye hilo. Anasema Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullahi ta'ala, wa hadhihi al-aya inkarun ala man yubadiru ila al-umur, na aya hii ndani yake kuna kemeo kwa yule ambaye anafanya haraka kuyaendea mambo, fayukhbiru biha wayufshiha wayanshuruha waqad la takunu laha siha, anaendea haraka mambo, anasambaza habari, anaeneza habari, anatoa habari, waqad la yakunu laha siha, na inawezekana habari hizo hazina ukweli wowote. Kwa hiyo muhimu kulithibitisha jambo kabla ya kulieneza. Huu ni msingi wa kwanza. Msingi wa pili, ihsanu dhann bi akhika almuslim, ni kumdhania dhana njema ndugu yako Muislamu. Umepata habari fulani kwamba kuna mtu fulani amefanya moja, mbili, tatu, na mtu huyo humjui isipokuwa kwa kheri, kwamba ala, fulani yule ninayemjua mimi mtu wa kheri, asiyependa shari, mtu mwema asiyependa uovu. Mdhanie dhana njema kabla ya kulithibitisha lile jambo na kuieneza hiyo habari, isiwe ndio mwanzo wa kumbadilikia kwamba ala, kumbe yuko hivi, nilikuwa namdhania kuwa ni mtu mwema, kumbe si mtu mwema. Hapana, mdhanie kheri ndugu yako Muislamu pale unapopata habari mbaya inapomuhusu, madamu tu hujaithibitisha habari hiyo. Katika tukio la kusingiziwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Allah azza wa jalla anawapa maelekezo Waislamu, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bianfusihim khaira, laula idh sami'tumuhu, lau nyinyi Waislamu pale mliposikia hizi habari Kuhusiana na Bi Aisha, nyinyi waumini wa kike na wa kiume mlitakiwa mdhaniane kheri. Na haya ndiyo maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, dhunnu bilmu'minina khaira. Mtume anatuambia wadhanieni kheri waumini wenzenu. Qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, la yahillu limuslimin an yadhunna li akhihi su'an wa huwa yajidu fihi lilkhairi mahmala. Si halali kwa Muislamu kumdhania uovu Muislamu mwenzake, ile hali ana namna nyingi sana za kumdhania kheri kwenye kile alichokisikia au kwenye kile alichokipata. Waislamu tunaishi maisha kama vile tunaviziana hivi, kama vile tunatafutana wapi atakosea nimseme, wapi atateleza nimtangaze. Hapana, Muislamu hutakiwi kuwa hivi kwa Muislamu mwenzako. Unapopata habari ambayo inamchafua sikitika, lakini kabla ya kuieneza na kuizungumza na kuisambaza, ambapo si wajibu wako na wala hutakiwi kufanya hivyo, lakini lithibitishe jambo kweli, haya yanayosemwa yana ukweli au ni uvumi tu au ni maneno ya watu tu? Lakini jambo la tatu, Uislamu umetukataza kusambaza habari mbaya zinazokwenda kuwachafua Waislamu wenzetu. Qala Allahu tabaraka wa taala, innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fi alladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Hakika wale ambao wanapenda uovu uenee kwa watu kuhusiana na waumini, wale ambao wanapenda waumini wasemwe vibaya, watajwe vibaya, lahum adhabun alim. Allah anasema hao wataadhibiwa adhabu kali fi dunya wal akhirah, duniani na akhirah. Ndio maana hapa duniani anayeeneza habari mbaya dhidi ya Muislamu mwenzake, hukumu yake nini? Achapwe bakora. Walladhina yarmuna almuhsanat thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada fajliduhum 80 jalda wala taqbalu lahum shahadatan abada wa ulaika humul fasiqun illa alladhina tabu. Walladhina yarmuna almuhsanat, wale wanaowasingizia uchafu na ubaya wanawake ambao ni wacha Mungu watulivu. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, alafu wasilete mashahidi wanne watakaoshuhudia huo ubaya wanaousema. Allah anasema fajliduhum 80 jalda, kila mmoja apigwe bakora 80. Kwa hiyo Allah azza wa jalla ametuharamishia kueneza kauli mbaya, maneno mabaya, uvumi mbaya ambao unamzungumzia Muislamu mwenzako, unakwenda kumchafua Muislamu mwenzako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Astaghfirullah, astaghfirullah. Alhamdulillah hamdal hamidin wa shukru lillahi shukra shakirin wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala al-bashir an-nadhir Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. عباد الله, nakuhusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla. Watu wa shari huvumisha maneno mabaya dhidi ya watu wa kheri ili wachafue majina yao, ili wachafue da'wa zao za haki, ili wachafue nafasi zao katika jamii. Firaunu lain, Nabiyullahi Musa alipoanza da'wa ya kumlangania katika haki, alivumisha kwamba Musa ni mchawi, ili watu wasikae chini yake, wasimsikilize. Inna hadha la sahirun mubin yuridu an yukhrijakum min ardikum bisihri, jamani huyu ni mchawi na msipokuwa makini atawatoa katika mji wenu kwa uchawi wake. Kwa hiyo kuweni makini. Alivumisha ili aikwamishe da'wa ya Nabiyullahi Musa.
Na angalia uvumi wote zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam uliovumishwa kumsema vibaya mtume au masahaba, lengo lilikuwa ni kuwadhoofisha Waislamu na kuwatoa Uislamu katika au kuwatoa Waislamu katika njia ya sawa na njia ya haki na kuwarudisha nyuma kiimani. Ayuha almuslimun ibadallah, miongoni mwa maafa na hatari za uvumi ni kuvunja heshima ya mtu ambaye hastahiki kuvunjiwa heshima, ni kumdunisha mtu ambaye hajafanya sababu ya kumteremsha na kumdunisha. Nabiyullah Yusuf alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim ni miongoni mwa mitume walioathiriwa na uvumi na habari mbaya zilizoenezwa, zilizosambazwa zikasambaa. Mnakumbuka tuhuma aliyotuhumiwa, ambayo kila mmoja katika watu wa kheri anaweza kutuhumiwa tuhuma hii. Nabiyullah Yusuf alituhumiwa kwamba ametembea nje ya ndoa na mke wa mtu, tena kiongozi katika serikali ya wakati huo. Yalimugharimu sana haya. Falabitha fi sijni bid'a sinin, akakaa kwenye kifungo miaka kadhaa. Kila mtu akawa anamsema vibaya, kila mtu akawa anamzungumzia vibaya, kila mtu akawa anamnyoshea kidole cha lawama kwa mambo yaliyovumishwa na kusemwa dhidi yake na hayakuwa na haki yoyote. Ndugu yangu Muislamu, unapopata habari za mtu kabla hujazisambaza, hebu simama nafasi yake na vaa mavazi yake, kwamba huyo ndio wewe, huyu anayesemwa vibaya ndio wewe. Utakuwa na hali gani pakiwa na uvumi wa sampuli hii? Watu wanakusema vibaya, watu wanakung'ong'a, watu wanakuramba visogo, wa anta bari'un min kulli hadha, ili hali wewe uko mbali na uvumi wote huu, lakini utakuwa na hali gani? Jinsi jamii inavyokuchukulia na jinsi jamii inavyokutafsiri, utanyongeka, utadhoofika. Bighairi dhanbin iqtarafta, pasi na dhambi yoyote uliyoifanya. Kwa hiyo hakika katika maafa na madhara makubwa ya uvumi ni kwenda kuwadunisha watu, kushusha heshima za watu, kuwavua watu hadhi zao. Usiwe ni mshiriki katika hili. Ndio maana Muislamu unatakiwa kuwa mzito kushiriki katika uvumi na jambo lililosambazwa kabla ya jambo hilo kuthibitishwa. Lakini ni yapi ambayo yanawaingiza watu kushiriki kwenye uvumi? Kuna mambo kadhaa, nitaje matatu kwa haraka haraka kwa kuwa muda si rafiki. Jambo la kwanza, aljahlu, ni ujinga. Na katika maana ya ujinga ni kutokujua kwamba jambo hili ni jambo baya, sheria imelikemea, sheria imelikataza, sheria imelipiga marufuku. Ma'al asafi shadid, nahnu naishu fi zamanin, tunaishi katika zama ambazo mpaka watu wa kheri nao wameingizwa kwenye mkumbo huu. Ni mara ngapi unaweza ukawaona talabatul ilm na mara nyingine adduat wamekaa wanamjadili mtu fulani kwamba mmesikia yule jamaa akafanya 1, 2, 3, 4, na wanafurahia zile aibu zinazosambazwa ile hali hazijathibitishwa. Huu ni ujinga. Mwanzoni ilikuwa inaonekana wanaopenda umbea sana ni kina mama, ni wanawake, lakini maalasafi shadid siku hizi mpaka wanaume nao eti wanapenda umbea. E bana, mmepata habari za mjini? Kuna nini? 1, 2, 3, 4, 5. E bana, mna habari za mjini, kulikoni? Jamaa kwisha, kulikoni? Kafumaniwa na kicheko juu. Inawezekana yanayozungumzwa hapo ni shekhe, ni kiongozi wa dini, ni mtu ambaye dhahiri yake ni kheri na ni uchamungu. Hadha jahlun, huu ni ujinga. Angalau mlitakiwa mzipokee, iwe ni fursa kwenu ya kwenda kumnasihi. E bana, kuna 1, 2, 3, 4. Kweli mche Allah, muogope Allah, jiepushe na hili. Hii si katika iman, si katika Uislamu. Lakini sababu ya pili, alhasad,
Ni pamoja na husda na kuoneana choyo.
Kuna mtu kwa nafasi ulionayo anavizia na anafuatilia makosa yako, hata akipata dogo mfano wa sisimizi atalikuza liwe kubwa mfano wa mlima wa Uhud. Ni husda, ni roho mbaya, ni kuoneana gere, ni kuoneana choyo. Na Mtume alayhi salatu wassalam alishawahi kusema la tahasadu, jamani, msihusudiane. Ni katazo hili kwa Waislamu wote kuanzia zama hizo za masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in mpaka kusimama kwa kiyama. La tahasadu, msihusudiane. Ndio maana Imamu Dhahabi alayhi rahmatullahi ta'ala anatupa kanuni ya kusikiliza maneno ya watu, hasa wanaofanana katika fani na aina ya kazi. Usiwe mwepesi sana kusikiliza maneno ya msomi anapomzungumzia msomi mwenzake. Usiwe mwepesi sana kusikiliza maneno ya mfanyabiashara mabaya anayoyasema dhidi ya mfanyabiashara mwenzake. Fakalamu al-aqran yutwa wala yurwa, anasema maneno ya watu wanaofanana walio kwenye sekta moja haya hutupiliwa mbali wala hayasimuliwi na kupokelewa. Kwa nini? Kwa sababu fi kama alivyosema Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullahi ta'ala, ma khala jasadun min hasad, hakuna mtu ambaye hana husda, hayupo. Kile kiroho cha choyo kila mtu anacho, hata asilimia kidogo. Walakina laima yubdihi, muovu husda yake anaidhihirisha, walkarima yukhfihi, na mwema mkarimu anajaribu kuizuia husda yake. Hata jamani, kama hii sio roho mbaya mnahitaji hapa Morogoro, hii ni husda. Ni sababu pia ya kueneza maneno ya uvumi yasiyokuwa sahihi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, kwa kuwa muda si rafiki, arraghbatu fi hubbi dhuhur. Mara nyingine inakuwa ni kule kupenda kuonekana, na baadhi ya watu maal asafi shadid wanahisi kila wanapowasema wengine ni sababu ya wao kupazwa na sababu ya wao kuinuliwa, ile hali ukweli uko kinyume na hapo. Ma tawadha ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Kadri unavyokuwa mnyenyekevu, mstarabu, mpole, mwenye heshima, Allah azza wa jalla anakuinua zaidi. Na siku zote ukijitahidi kumuondoa mwenzako nafasi fulani ili ukae wewe, Allah atakuja kukuteremsha kwa kuwatumia wale wale uliowafanya ngazi ya wewe kupanda pale. Na huu ni uadilifu mkubwa wa Allah azza wa jalla. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako siku zote hamdhulumu yoyote. Ayuha almuslimuna ibadallah, tujiepushe na kushiriki kwenye uvumi, kwani hakika maafa yake ni makubwa na athari zake ni kubwa. Tutakase ndimi zetu kwa kuacha kuyasema yale ambayo hatujayathibitisha wala hatuna ukweli nayo. Tulinde heshima za ndugu zetu kwa kuwatetea pale wanaposemwa vibaya na kuyanyamazia mabaya yao yaliyotufikia. Zaidi ya hapo, aliyeteleza miongoni mwetu tumfanyie ukarimu wa kumpa nasaha na miongozo. Falmu'minu li akhihi almu'min kalbunyan, kwani hakika mu'min kwa ndugu yake mu'min ni mfano wa jengo moja. Mahaba na upendo unatakiwa utawale baina yetu. Chuki, hasira, roho mbaya na ubinafsi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvitupilie mbali nyuma ya migongo yetu. Ja'alani Allahu wa iyyakum min ahli al-bushra alladhina qala Allahu fihim fabashshir ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana ulaika alladhina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Ibadallah, Allahu 'azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi 'azima. Fi muhkami at-tanzil qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra Walfusuqa walisyan waj'alna min arrashidin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.